Kaunti ya Isiolo wamepinga msako unaoendelea kukomesha wizi wa mifugo eneo hilo. Hata hivyo, waziri wa usalama Kithure Kindiki amesisitiza sharti akabiliane na viongozi wanaoendelea kufadhili ujambazi na wizi wa mifugo.
Bado hawa vijana wetu wamejaa kiburi na ujeuri na madharau, na wezi wa mifugo ambao wanatusikiza, ambao wamezoea operation ya mwaka moja, operation ya miezi 6, operation sijui ya siku ngapi. Safari hii ile operation tunaleta huku ni operation ya milele.
Yangu mimi sitaki kusema watu wafanyie operation vile Mzee Idra amesema, kwa sababu mimi ni kiongozi ya kila mtu. Operation ikuje saa ile umekataa kurudisha nini? Mifugo. Ukikataa mifugo, waziri wakikataa kurudisha mifugo ile muda unawapatia, peleka operation. Lakini wakirudisha, hapana weka operation.
Na ndio maana tumesema kwamba wana CS, tumekuja hapa kuambia kwamba sisi mara hii kwa mambo ya operation tunataka operation iende kwa mtu ambaye amefanya makosa, kwa sababu zamani waizi wametumia hiyo nafasi, wakati pengine operation inakuja wale watu wanapigwa ni wale ambao hawana hatia, na sisi tumesema hiyo hatuwezi kukubali. Afadhali mara hii ukikuja, sisi tunakushika mkono, tunakuambia hii boma ndio walichukua mali ya mtu fulani, mali yake iende na washikwe, ndio watu wengine wapone.
Wale ambayo wametajwa, ambayo wako na ng'ombe ya Wameru, majina itolewe ipewe serikali.
Na mheshimiwa, usidanganywe mambo ya kusema mkora. Hii ni raid. Watu 100, 150, 200 ni raid, na inakuja inavamia ngamia ya area hii yote mara moja. Sasa huwezi kuniambia ni mkora. Sema tutarudisha mali yote wa Somali na wa Meru. Hiyo ni conference moja. Wamesema tunawajua wale waliiba. Hiyo ni conference ya pili. Unaona? Hiyo ni conference ya pili. Walisema ya kwamba, ya tatu walisema ya kwamba tutaanza kuzuia. Security apparatus yote wako hapa. Nyayo pale kuanzia Nyayo na MCA. Nyayo inaanza na hawa. Kwa sababu walisema tutapeleka watu kwa manyumba. CS. Hii mali sasa hiyo unataka hand over, wakati walikuwa wanachukua ulikuwa hapa Archers. And they knew the way you felt, kwa sababu ukiwa kwa ground ndio walibeba. Na saa hii wanakuambia they want to deplete you. Wanataka kupancha wewe kwa hiyo operation ambayo unaleta. Wanaweka wewe, wanapancha wewe. Hii ni wanasiasa. We know their language. Kwa hivyo operation yako ianze leo usiku. Naanza na hao ma MCA. So hii lugha ya wanasiasa hapa, sisi wananchi tuko na different opinion.
Waziri wa Afya.